Pitwa na wakati. Tuanze na taarifa za ule mkasa wa jengo ambalo liliporomoka katika eneo la Kware mtaani Embakasi hapa jijini Nairobi umefufua mdahalo wa majengo yasiyofaa hapa jijini. Kufikia sasa ipo hofu kuwa wapo watu ambao wasiojulikana walipo kutokana na mkasa huo ambao ulitokea usiku wa kuamkia leo, yani hapo jana mwendo wa saa 4. Hebu sasa tuungane naye kwa njia ya moja kwa moja mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti atufahamishe yanayojiri katika sehemu hiyo kwa sasa. Shadrack, nadhani unanipata vyema kabisa, na taarifa zinaarifu kwamba kuna baadhi ya watu ambao sauti zao zimeweza kusikika na hata kufanya mawasiliano ya simu kutoka kwenye sehemu ya mkasa. Hali iko vipi?
Naam, Manzu, namna ambavyo umedokeza ni kwamba tangu saa za jana usiku mwendo wa saa 4 wakati jengo hili lilipoporomoka, juhudi za uokoaji zimekuwa zikiendelea zikiongozwa na kitengo cha kushughulikia majanga, kitengo kile cha taifa, yani National Disaster Management Unit. Na hadi kufikia kwa sasa hivi juhudi za kuokoa na kujaribu kuona kama kweli wapo baadhi ya watu watapatikana kwenye vifusi vya jengo hilo lililoporomoka zimekuwa zikiendelea, na kwa mujibu wa mkuu wa kitengo hicho cha kukabiliana na majanga na mikasa, Bwana Pius Masai, wanakadiria kwamba huenda wapo watu wapatao watano ama watu sita hivi ambao wamo kwenye vifusi hivyo, japo juu hawajathibitisha kabisa, lakini wao wanategemea sana taarifa walizopata kutoka kwa aliyekuwa akisimamia jumba hilo. Kumbuka jumba hilo lilikuwa na watu wasiopungua 100 waliokuwa wakiishi humo ndani, na japo baadhi yao wamekwisha okolewa na wakawekwa kwenye hema kule nje, lakini waokoaji wanahisi kwamba wapo baadhi ya watu ambao wangali mle ndani, na ombi lao ni kwamba watakapopatikana watakuwa ngali hai. Na kwa hivyo awali palikuwepo na habari kwamba huenda watu wasiopungua 15 wamo mle ndani, lakini taarifa zilipokuwa zikizidi kuwasilishwa na hati ithibati ikatolewa kutoka kwa kitengo kinachohusika kutoka kwa serikali, ikathibitishwa wazi kwamba watu wanaosubiriwa kuondolewa na kuokolewa mle ndani ni watu wa sita. Kumbuka zipo habari kwamba yupo mama mmoja na wanao watatu na vilevile kuna jamaa mmoja. Na asubuhi tulipokuwa tukiongea na baadhi ya waliokuwa wakiishi humo ndani walisema kwamba katika orofa ya 4 palikuwepo na mama mmoja ambaye alikuwa na tatizo la mguu, kwamba mguu wake ulikuwa umevunjika, na hadi kufikia sasa hawajaona ni wapi mama yupo. Kwa hivyo hofu ya waliokuwa wakiishi mle ndani wanahisi kwamba huenda mama huyo ni mmoja wa wale ambao wamo mle ndani. Na kisha kwenye orofa ya 7 wapo vilevile tulipata habari kwamba kunaye mtu aliyekuwa mgonjwa, na wakati watu walikuwa wakiondolewa na kuamriwa kwamba waweze kuondoka mle ndani hakuondoka, na kwa hivyo hadi kufikia sasa hajaonekana. Na kwa hivyo tunasubiri kwamba katika muda wa saa 1 ijayo tutakuwa tukiarifiwa kutoka kwa kitengo kinachohusika ili tuweze kujua ni watu wangapi hasa wataweza kuokolewa na kuondolewa mle vifusini. Lakini la muhimu tu labda kukujuza ni kwamba Manzu, saa za asubuhi gavana wa Nairobi alikuwepo hapa hivi na akaweza kudokeza kwamba jengo hili ambalo lipo nyuma yangu, jengo lililojengwa katika mwaka 2007 yapata miaka 10 iliyopita. Lakini cha kusikitisha ni kwamba jengo hilo kwa mujibu wa gavana wa Nairobi halikuidhinishwa lilipokuwa likijengwa, na kwa hivyo miaka 10 imepita, watu wamekuwa wakiishi mle ndani na hapakuwepo na idhini wala thibitisho lolote kutoka kwa serikali husika kwamba jengo hilo lilikuwa la viwango vinavyofaa. Na kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo wachunguzi wanavyoendelea na kuchunguza kilichosababisha janga hili watakuwa wakiangalia ili kuweza kuangazia kabisa kabisa ni vipi mkasa huu uliweza kutokea. Manzu.
Naam, asante sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo ambayo ni kuhusiana na ule mkasa wa jengo ambalo liliporomoka hapo jana mwendo wa usiku saa 4. Na kama alivyoelezea, baadhi ya watu ambao sauti zao zimesikika ni mama mmoja na watoto wake watatu, watoto wawili wakiwa ni wa kiume, watoto wawili wakiwa ni wa kike kama sijakosea, na mmoja wa kiume. Lakini juhudi za uokozi zinaendelea sasa baada ya watu